Sisi kama Umoja wa Vijana tumepewa jukumu kubwa sana na chama hiki. Umoja wa Vijana ndio walinzi wa CCM kwa mujibu wa kanuni ya sisi, kanuni ya Umoja wa Vijana. Sisi kazi yetu hapa, na mimi nikizungumza hapa nazungumza kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma kanuni ya Umoja wa Vijana itataja viongozi wakuu wa jumuiya, na ukiangalia katika viongozi wakuu pale yuko mwenyekiti, yuko katibu. Lakini mimi sasa hapa nikisema, nasema kwa niaba ya Umoja wa Vijana kwa sababu ni sehemu ya viongozi wa Umoja wa Vijana. Na tunapoona chama chetu au kuna watu wanaashiria uvunjifu wa taratibu za chama chetu, sisi hapa tumekuja kukishauri chama kwa sababu yeye alisema hadharani, na sisi tunataka tumwambie hadharani kwamba hichi unachokifanya sio sawa, kwa sababu angekuwa naye anafuata maadili, maana yake tungeonyana humo humo ndani. Ukitoka nje tunaruka na wewe. Na sisi Umoja wa Vijana kazi yetu ndio hiyo. Yaani ukisema kwa njia ya ustaarabu, tutakuheshimu. Lakini ukiruka nje kwenda kuleta dhihaka, hasa inayemdhihaki Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM, hatutakuacha hata kama utakuwa na mapembe kiasi gani. Kwanza hakuna mtu binafsi ambaye anaweza kukaa kwa maslahi ya wananchi. Nataka niwaambieni hilo, niwahakikishie hilo. Yaani Chama cha Mapinduzi ndio kimepewa ridhaa na Watanzania, ndio kinajua maslahi ya Watanzania. Na niwaambie chama hiki ndio kinajua shida za Watanzania. Na akijitokeza mtu anasema yeye yuko upande wa wananchi, tafasiri yake kama CCM iko upande wa wananchi, huyo anajitafutia umaarufu binafsi. Watu wenye uwezo wa kushughulikia au chama chenye uwezo wa kushughulika na shida za Watanzania ni Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana kilipewa ridhaa, na ndio maana kazi kubwa inafanyika na Mheshimiwa Rais. Ameteua wawakilishi wake, ameteua wapo pia wa kuchaguliwa ambao nao wamepewa majukumu. Lakini hata mbunge huyo hajaenda kama mbunge binafsi. Huyo mbunge ametumwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi kama Umoja wa Vijana hatutoi muda. Sisi Umoja wa Vijana tuna wajibu wa kukishauri chama chetu. Na sisi Umoja wa Vijana ni spika ya chama. Tunapoliona tatizo tunapaza sauti kukishauri chama chetu. Tulichokifanya hapa ni kukishauri chama chetu. Maana chama kina instrumenti zake ambazo ni jumuiya, na jumuiya inayekimbia usiku na mchana ni jumuiya ya Umoja wa Vijana, na ndio maana imepewa jukumu la kukilinda chama chetu. Kwa mkitoka hapa mtakuwa mjue jumuiya yenye wajibu wa kukilinda chama hiki usiku na mchana ni Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Kauli zake zina athari gani? Kauli
Na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha uko imara sana. Na nataka niwahakikishie yoyote anayeamini kwamba yeye anaweza kutunishana misuli na Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu wa Arusha hayupo. Hayupo.
Kia turudi kwenye press. Kauli zake zina athari gani kwa afya ya chama hadi mmeamua kuchukua hatua?
Kimsingi mimi sizungumzii athari kwa maana ya yeye kutoa athari kwenye chama. Sisi tunachomwambia tu tunamrudisha kwenye utaratibu wa kuhakikisha awe na kauli zenye heshima kwa Mheshimiwa Rais, hasa kwa wateule wake anaowateua. Lakini pia Mheshimiwa Rais anapotuma wateule wake hapa, anawatuma kuja kuwatumikia Watanzania. Maana rais kama rais anachaguliwa ni mmoja, lakini rais ni taasisi. Ndio maana anateua mawaziri, waziri mkuu. Maana yake anataka kutuambia, kwa waziri mkuu akiteuliwa na rais maana yake ni kwenda kuimba mapambio. Mkuu wa mkoa akiteuliwa ni kwenda kuimba mapambio. Waziri akiteuliwa ni kwenda kuimba mapambio. Wale wanafanya kazi ya kuhakikisha Watanzania wanapata maendeleo na wanamsaidia Mheshimiwa Rais, ambaye Mheshimiwa Rais huyo ametokana na Chama cha Mapinduzi na amepewa dhamana ya wenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.